Naomba mwambie jirani yako, heshimu kitanda cha ndoa. Mwambie tena, heshimu kitanda cha ndoa. Kitanda cha ndoa ni kama altare. Heshimu kitanda cha ndoa. Huyu mtoto alilaaniwa. Kutoheshimu kitanda cha ndoa ni laana. Na ndio maana huku Bukoba wakiwa wanaandaa vijana kuolewa, wakiwa wanamwandaa kijana, wanamwambia maneno haya: mkeo mtakapogombana ama kukorofishana, akikimbilia kitandani ni kinga. Chumba kilipo kitanda cha ndoa ni kinga, upaswi kumpiga huko, ni kama amekimbilia ubarozini. Yaani mwanamke akimbilia kule ni ubarozini. Apaswi kupigwa kwenye kitanda cha ndoa kilipo, yaani ile ni kinga. Na vijana waliambiwa hapa Bukoba, ndio ulikuwa utaratibu. Sisi hii ya wanawake inaitwa kitchen party, ya wanaume
Begi party. Begi party.
Beg party ya wanaume. Kwa hiyo ilikuwepo hapa Bukoba, vijana wanaambiwa mchumba wako, mke wako akikimbilia chumba ambapo kuna kitanda cha ndoa, uruhusiwi kumpiga. Kumpiga huko ni lahana, ni laana, maana ni kinga. Heshimu kitanda cha ndoa, heshimu kitanda, heshimu kitanda cha ndoa. Kitanda cha ndoa ndoa ni zaidi ya kitanda cha miguu minne, ina mambo mengi, lakini lazima kuheshimu. Ingawa Waswahili wanasema kitanda hakizai haramu. Kitanda hakizai, lakini kiheshimu kitanda. Kitanda ni mahali pa kukaa kimya. Kitanda ni mahali pa kukaa kimya, ni mahali pa kutafakari. Naomba nianze, kitanda ni mahali pa kutafakari. Tunasoma Zaburi ya 4 mstari wa 5. Tafakarini vitandani mwenu na kunyamaza. Tafakarini vitandani mwenu na kunyamaza. Tafakarini vitandani mwenu na kunyamaza. Kwa hiyo kitanda ni sehemu ya kutafakari, ni sehemu ya kutafakari, ni sehemu ya faragha. Kitanda ni sehemu ya kutafakari. Ninaomba lakini mnapoingia sali kabla ya kulala, lakini mkishaingia kitandani sio muda wa kusali. Tunaelewana? Sio muda wa kusali. Mwanaume usianze kumwambia mume wako namalizia mafungu mawili ya rozari. Tunaelewana? Ni kweli ni mahali pa kutafakari, tuko wote, ni mahali pa kutafakari. Lakini mkishaingia pale kitandani, tafakari nyingine mnaziweka pembeni. Tunaelewana? Sivyo? Usianze kusema endelea, mimi nasali rozari, matendo ya utukufu. Hapana. Kitandani ni mahali pa kutafakari. Unakumbuka kuna katoto kadogo baba yake alikakambia akasema nenda zima taa. Katoto kasema, baba, uwezo ukawa na kitu kirefu ambacho naweza nikawa kitandani nikazima taa. Baba yake akatafakari akiwa kitandani, akagundua bed switch. Bed switch ndivyo ilivyogunduliwa. Akiwa kitandani alitafakari maneno ya mtoto akagundua bed switch. Kitandani unatafakari hata matatizo yako, namna ya kuyasolve. Unaweza ukazinduka saa 9 za usiku, una usingizi, usingizi umehama, lakini una changamoto za maisha. Tafakari namna ya kuzitatua. Lala na kalamu upandeni na karatasi. Ukipata maono, ukipata kufanya tafakari, andika. Kitanda ni sehemu ya kutafakari. Kuna masuluhisho utayapata pale kitandani, kuna mipango utaipanga ukiwa pale kitandani. Ni sehemu ya kutafakari. Tafakarini vitandani mwenu. Mwambie jirani yako, tafakarini kitandani. Yaani Unafanya mikakati ukiwa kitandani. Unafanya mikakati ukiwa usingizi ukikosa, unatafuta majibu ya maswali yako, unawaza na kuwazua, unaumiza kichwa ukiwa kitandani. Ni sehemu ya kuumiza kichwa, ni sehemu ya kutafakari. Kabla ya ndoa, mwanaume atakesha usiku mzima akifikiria mke wake alichokisema au mchumba wake alichokisema kabla ya ndoa. Lakini baada ya ndoa ataanza kukoroma kabla hujamaliza kusema unalotaka kusema. Tafakari. Tafakari. Kitanda ni mahali pa kutafakari. Kuna baba mmoja alikuwa ni mfalme, akamwambia mtumishi wako, akasema wewe ni mjinga, ni mpumbavu, chukua hii fimbo, ukiona mjinga kama wewe mpatie. Huyu akaichukua hiyo fimbo. Baadaye akasikia mfalme anaumwa sana, yuko kitandani, yuko dakika za lala salama. Akamwendea mfalme akasema, nasikia unaumwa sana, vipi? Akasema naumwa, nafikiri zamu hii naenda. Akasema unaenda wapi? Akasema naenda kule ambako watu waga wanaenda. Akasema je, umetengeneza marafiki? Akasema sijatengeneza marafiki. Unapaelewa vizuri? Akasema sielewi vizuri. Unamfahamu Yesu? Akasema nilikuwa siendi kanisani. Yule akampatia fimbo akasema chukua, wewe ni mjinga. Alikuwa kitandani akaanza kutafakari. Unapokuwa kitandani ni mahali pa kutafakari. Kitandani ni mahali pa kutafakari. Kitanda ni mahali pa kunyamaza. Tunasoma tafakarini vitandani mwenu na kunyamaza, Zaburi sura ya 4 mstari wa 5. Kitandani si mahali pa kelele. Kitandani si mahali pa kuinuliana mabango. Kitandani si mahali pa mipasho. Mwambie jirani yako, kitandani si mahali pa mipasho. Yaani una watu wengine wanapolala hivi ni mipasho kitandani, ni mipasho. Yaani hakuna kulala, labda wanaegemea tu, wanaanza kupashana. Kitanda sio mahali pa mipasho. Kitanda sio mahali pa kelele. Ni pale ni patakatifu pa patakatifu. Wacha mipasho kitandani, wacha kelele, ni mahali pa kunyamaza. Ngoja nikwambie, watu kwa kawaida wakipigiana kelele wanatukanana. Huenda mtu yuko karibu kama mimi na hivi, lakini kisaikolojia watu ambao wapatani uwaga anaona yuko mbali. Ndio maana watu wako wanasema kwa kelele kama wanagombana, kwa sababu kisaikolojia anaona yuko mbali sana. Kwa hiyo anaanza kusema kwa kelele mpaka majirani wanasikia. Watu wako vitandani. Kitanda sio mahali pa mipasho. Kitanda sio mahali pa mipasho. Jirani atakusikia. Nyumba nyingine zimepakanana mno, pengine ni Swahilini, nyumba zimepakanana mno, watu wanasikia. Ni saa za kulala lakini ni mipasho. Ni saa za kulala lakini ni mabango. Ni saa za kulala ni makofi. Kitanda ni mahali patakatifu. Kiheshimu kitanda, usipate lahana. Kiheshimu kitanda, kiheshimu kitanda.